Huyu mwingine ni nani? Maana ndugu zetu wote mimi ninawafahamu.
Umeniwahi kweli, maana nilikuwa nataka nimalize kula ndio tuongee. Lakini madamu umeniwahi, wacha nikwambie sasa. Huyu unaomuona hapa, huyu binti mchumba wako.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Umesemaje mama?
Umeambiwa ni mchumba wako. Baba yako wewe na baba yake huyu binti walikuwa marafiki. Baba yake huyu baada ya kufariki, ombi lake lilikuwa tumwangalie binti yake. Na sisi tumeona usalama wa huyu binti uko mikononi mwako.
Mama, shangazi, kwa karne hii, kizazi hiki, ni nani anafanya hivyo vitu? Huyu si mtoto mdogo, ni mtu mzima na anajielewa, anaweza kuendesha maisha yake mwenyewe.
Kwa nini watoto wa sasa hivi mnapenda kutumia msemo wa karne hii mara kizazi hiki? Kwani hiki kizazi chenu kimetokana na nini mwanangu? Si kimetokana na sisi? Maana naona mnajifanya kama vile mmeshushwa kutoka mbinguni.
Sio hivyo mama, maisha kwa sasa yamebadilika. Isitoshe, kumpa maisha mazuri sio lazima mimi nimuoe.
Kaeni kimya kwanza, tumalize kula. Mbona mnanitia aibu mbele ya wageni? Mambo mengine yataendelea baadaye.
Wifi yangu, naomba uongee na mtoto wako. Nadhani maneno ya kaka yako unayakumbuka, amesisitiza amuoe huyu binti.
Sawa.
Yes baby.
Sweetheart, kuna nini? Mbona sijakuzoea ukipoa kiasi hiki?
Kuna emergency nyumbani imetokea.
Emergency? Nini tena?
Nafikiri unamjua mtoto wa Tashi, mdogo wangu, yule ambaye alizaliwa njiti. Kwa bahati mbaya sasa amefariki.
What? Lini?
Leo hii. Na hapa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kwenda kumzika mtoto. Si unajua yule ni mtoto mchanga, inabidi tufanye kwa haraka.
Pole sana dia. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ila mimi naamini kazi ya Mungu haina makosa.
Yeah. Ila sana msikitikia sana mdogo wangu, kwa sababu mindset yake yote ashajipanga kuwa baba tayari. Na sasa imetokea hivyo. Hakuna jinsi.
Lakini kwa sasa hivi anahitaji faraja kubwa kutoka kwako. Kwa hiyo mimi na imani utampa kampani.
Yeah. Yeah. Kabisa. Na bibi, si utakuja?
Ndiyo, lazima nije baby. Naachaje kuja sasa?
Ah, asante.
Unataka kula nini? Najua upo sawa, lakini unahitajika ule ili afya yako itangamae.
Nitakula baadaye kidogo. Vipi mama amesema atarudi saa ngapi?
Ameenda kuchukua nguo zake. Si unajua anakuja kukuguza hapa hapa nyumbani.
Sawa.
Nisikilize basi.
Nikusikilize nini Wini? Eh? Kumbe uko unatoka na kipara, afu bado una mahusiano na mimi?
Sawa, najua nilifanya makosa, lakini sisi wote ni wakosaji. Hauwezi ukanihukumu peke yangu Tashi.
Acha kuleta visingizio. Usikute hata hii mimba sio yangu. Unataka kunibebesha msalaba mtu mwingine?
Japo nilitoka na kipara, lakini hii mimba ni yako Tashi. Tafadhali naomba uniamini.
Hebu niache huko.
Tashi!
Kama nisingechukua maamuzi ya kuondoka kwa hasira siku hiyo, huenda haya yote yasingetokea. Najuta mimi.
My dear, nisikilize. Wewe ndiye mwanamke pekee nitakaye kupenda kwenye hii dunia. Najua hizi habari zimekukwaza, lakini niamini mimi, nitalitatua hili jambo.
Believe. Tayari mama na baba wameshakubaliana na hili swala. Utaweza kuwapinga kweli?
Hawa, mimi ni mtu mzima, sawa wao ni wazazi, lakini linapokuja swala la kuoa ni lazima nifanye maamuzi mwenyewe.
Unajua nakupenda. Ndio kwanza nimeanza kufungua moyo wangu kwako. Believe. Sitaki nikukose na wewe. Nimemkosa Abi. Nitazidi kuchanganyikiwa mimi.
Usijali, mimi ni wako na nitahakikisha hili jambo linaenda sawa.
Yani mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi we, mapenzi. Ati kumbe mapenzi, mapenzi, mapenzi ya kweli bado yapo.
Mimi nimepita hapa kwako mara moja, naenda nyumbani, ila baada ya hapo nitarudi kule kule kwa wakwe zetu.
Mbigili, nilijua unarudi kumuunguzia nyumbani, kumbe umemwacha huko huko tena.
Shemeji, siwezi kuendelea kuubeba huu mzigo tena. Huu msalaba nawaachia wenyewe. Bahati nzuri yule kijana amekubali kabisa Winnie akaishi kule nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi ni jukumu langu tu kama mzazi kwenda kuangalia hali yake inaendeleaje. Baada ya hapo basi nitarudi nyumbani kwangu.
Basi hapo umefanya vizuri mama. Unajua wenda wale watoto wanaweza kurudiana na mambo yakawa shwari. Unajua siku zote huwa wanasema kwamba ex hatongozwi, unagusa tu.
Asokujua wewe nani? Hapo ulipolalia mimi ndo nimeamkia hapo hapo. Yaani hivi kwa akili zako unaendelea kutetea haya mambo ili mwisho wa siku upate kujiburuza buruza kwenda kusalimia salimia kule. Kwani nia yako siijui? Naijua vizuri.
Asante. Sasa wewe Mbigili, hivi ni nani ambaye hapendi maisha mazuri? Nikuulize.
Hakuna mtu asiyependa maisha mazuri. Lakini wewe umezidi kwa sababu unatamani kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. Wewe.
Hebu ngoja kwanza. Unajua nini Mbigili? Iko hivi. Unajua Hakuna mtu yeyote yule ambaye anatuona. Tuko mimi na wewe man to man.
Ndio nini?
Tunafanyaje ule mchakato wetu? Nipe hata kidogo nichangamshe damu.
Wewe. Tulikuwa tunaongea habari za msingi hapo, unaletea habari zako za kipumbavu. Unanijua vizuri, sitaki wewe ujinga wako. Hebu sogea huko.
Haya.
Kijana, haikuwa rahisi kumlea Tony peke yako mpaka hapo alipofikia. Tunakushukuru baba kwa mara nyingine.
Ni kweli haikuwa rahisi, lakini yeye ndio alinifanya niendelee kupambana hata nyakati ngumu ambazo nilitamani kukata tamaa.
Mungu ni mwema, maana licha Tony kutokuwa na wazazi, ila bado alibaki mikono salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Shangazi, mama, huyu hapa anaitwa Hawa, ni mpenzi wangu. Nilisubiri mmalize kula ili nimtambulishe.
Mama, shangazi, karibuni sana. Believe. Na maana unataka kumtumia dada ili usinioe?
Nipo serious kwenye hilo. Hata Abi na Tony wanalijua hilo. Yeye ndiyo amehangaika toka asubuhi kuhakikisha anawapikia chakula kitamu kama kile.
Believe mwanangu, mimi kwa hilo sina uamuzi wowote. Nadhani mwenyewe babako namjua jinsi alivyo. Akiamua lake ameamua.
Bibi, dada Hawa ni mtu mzuri sana, pia ana roho nzuri. Alinisaidia mimi na kaka yangu kipindi hatujakutana na baba.
Ni kweli, hata mimi nimeona huyu ni binti mzuri, lakini sasa babu yako ndo mwenye maamuzi. Haya yote babu yako ndio ameyataka.
Shangazi, nisaidieni kuongea na baba. Sipo tayari kumuoa huyu binti kwa sababu Hawa ndiye chaguo la moyo wangu.
Basi siwe kesi. Ili jambo tutamshirikisha baba yako, alafu tutakupa majibu. Wifi, twende nje tukampigie kaka, tumsikilize anasemaje.
Haya, mimi sina pingamizi.
Shem, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu kwa mara nyingine shemeji.
Asante sana. Vipi, Abi bado yupo kwa Bilivu?
Ndiyo, kumbe unajua wana wageni.
Yeah, nafahamu. Aliniambia Bilivu jana. Ila sio mbaya utampa ujumbe wangu.
Sawa. Niambie lakini Shem, maana ni muda mrefu hatujaonana.
Nahisi unafahamu yule dada ambaye alikuwa anatoka Tashi kipindi kile.
Unamzungumzia Winnie au?
Yeah, huyo huyo.
Ndio namkumbuka. Kuna nini kwani?
Yule dada alipata mimba ya dogo. Na kwa bahati mbaya juzi alijifungua mtoto njiti. Na leo hii ametutoka.
Mungu wangu. Poleni sana. Sijabahatika kuonana naye muda mrefu sana. Na pia sina hizo taarifa kabisa.
Hata sisi tulikuwa hatujui. Ila wiki iliyopita ndo alirudi alikuwa na ujauzito mkubwa sana. Lakini pia dogo alikuwa yuko tayari kwa baba.
Poleni sana. Kwa hiyo mazishi inakuwaje?
Ndio maana nimepita hapa kuwapa taarifa.
Nashukuru kwa taarifa. Abi akija nitamwambia.
Okay, shemeji. Basi mimi ngoja niondoke. Utawapa hai wote.
Sawa. Karibu tena. Ila naomba nikusindikize.
Asante sana.
Hapa niko njia panda wifi yangu. Sawa. Tunataka Bilivu amuoe Munira. Lakini mbona hata huyu mpenzi wa Bilivu anaonekana anafaa kuwa mke bora.
Wifi yangu, hawa wanawake wa mjini unaowaona, yani hawatabiliki. Yani unaweza ukamuona mpole, lakini wana mambo kibao nyuma ya pazia.
Wifi. Sasa Munira amekulia wapi? Munira si amekulia hapa hapa mjini. Sehemu ya mtambulishi mtu wifi yangu, bali tu tabia zake na roho yake. Bas.
Haya, mimi hapo cha kusema tena sina. Mpigie kaka yako simu. Atachoamua kaka yako ndio hicho hicho. Mimi tena sina uamuzi.
Hilo ndio neno sasa.
Bro,
Najua sio rahisi. Piga moyo konde dogo. Unajua ukienda hospitalini ndio utajua nini namaanisha. Kwa sababu kuna watu wengi wamefiwa na watoto wao, tena wakubwa sana. Wengine wako sekondari, wengine wako vioni, na kila wakikumbuka wana maumivu makubwa sana, kwa sababu wanazo kumbukumbu nyingi za watoto wao.
nashukuru sana kwa ushauri wako bro. Ila Winnie ndiye ananiumiza sana mimi kichwa. Unajua alivyoanguka mpaka kujifungua mtoto njiti. Najihisi mimi ndo mwenye hatia pale ninapomtazama.
Lakini walikuwa kusudio lako mdogo wangu. Kwa hiyo acha kujitesa. Mimi nafikiri ni mipango ya Mungu tu, na hata Winnie hawezi kulaumu kwa ajili ya hilo.
Sijui bro. Ndio kwanza nimetoka kumaliza issue ya Suzi na Hawa. Sijakaa sawa. Linakuja na hili tena.
Najua, lakini sasa inabidi uangalie mbele. Tumia hizi changamoto zako za matatizo ili kutengeneza kitu kipya kwenye maisha yako.
Sawa bro.
Hawa, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Believe una plan B kama mzee akibaki kwenye msimamo wake.
Ndiyo, kama mzee atakataa, itabidi nimfate huko huko kijijini.
Shangazi, amesemaje baba?
Baba yako amesisitiza kuwa Munira atabaki hapa na wewe kwa muda mwezi mmoja. Wawili nyie msipoelewana, atawaacha kila mtu afanye mambo yake.
Yaani abaki hapa ndani ya mwezi mmoja?
Kwani tatizo kitu gani mwanangu? Hii nyumba ni kubwa. Vyumba vya kulala vipo, chakula kipo. Tatizo ni nini mwanangu?
Kama ndio hivyo, basi na mimi nitaenda kuchukua mabegi yangu kisha nitakuja kukaa hapa. Na Bilivu atachagua anamtaka nani kati yangu mimi na huyo binti.